Mkoa wa Kigoma design kama umebahatika kuwa na faida moja kubwa sana katika kipindi cha hivi karibuni, hasa katika ulimwengu wa burudani. Tunafahamu kwamba tayari bwana Harmonize ametangaza kuwa na show tarehe 30 ya mwezi huu huko mkoani Kigoma, ambako amesema ni wazi kabisa itakuwa ni show yake ya kwanza tangu amekuwa peke yake, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuperform katika huo mkoa akiwa peke yake. Yes, yani one man army. Wengi tunajua kwamba mara nyingi unaweza ukaenda kwenye show ukiwa na usaidizi ama ukiwa na backup ya wasanii wengine, lakini safari hii Harmonize anaenda akiwa peke yake, anaenda akiwa yeye mwenyewe na timu yake tu kwenye show ambayo anaenda kuifanya Kigoma. Lakini sambamba na hilo, kumekuwa na bahati kubwa sana, ni bahati iliyoje kwa wana Kigoma, kwa sababu Harmonize ametangaza ujio wa ngoma yake mpya Miss Bantu ambayo amesema itatoka mapema Ijumaa. Na kitu kizuri zaidi kilichowafurahisha wengi katika hii project ni kwamba namna ya promo ilivyofanyika imefanywa na manager mwenyewe ambaye ni Kajala Frida, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Saizi rasmi Kajala ameingia katika promotion ya ngoma za Harmonize, lakini pia ameanza kazi yake rasmi as a manager, kitu ambacho kiuhalisia kimewavutia watu wengi. Wengi wamevutiwa na swala hili na kiuhalisia imewapa nguvu zaidi Konde Music Worldwide kwenda mbele zaidi. Imekuwaje na issue nzima imekaa vipi? Ngoja nikupitishe kwenye ukurasa wa Harmonize lakini pia pamoja na Kajala. Harmonize kwanza aliweka posti ambayo inaonyesha cover ya hiyo ngoma ambayo ni Harmonize amemshirikisha Spice. Huyu ni mwanadada kutoka huko Jamaica ambaye amesema ngoma inaitwa Miss Bantu. Amesema Miss Bantu featuring Spice, Friday will be out. Akaweka hivyo afu akatulia. Baadaye manager wake sasa Kajala yeye ndo akaja akapost na maelezo kabisa kwamba this is the global way, akimaanisha ni kwa ajili ya kimataifa zaidi. Ni Harmonize featuring the Queen Spice Official coming out Friday, this Friday ambayo itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2022. Konde Gang wakajibu Miss Bantu, lakini pia Harmonize naye akaja akaandika reply pale chini akasema boss say so, it's a hot Friday, kwamba bosi ameshasema tayari kwamba itakuwa ni Ijumaa ya moto kabisa. Utofauti uliopo kwenye Miss Bantu na nyimbo nyingine za Harmonize ni huu ambao nimeamua leo nikuletee. Kwanza kabisa ameonyesha miondoko ya kurap ndani ya hiyo ngoma ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Tumezoea wengi kumuona Harmonize akiimba na mambo mengine kama hayo, lakini tofauti na kuimba ndani ya nyimbo hii ama ndani ya ngoma hii mpya inayokuja, Harmonize ame rap, ameonyesha uwezo wake mwingine wa kufanya rap. Ni kitu ambacho nadhani wengi hawakukitarajia kutoka kwa Harmonize, lakini ameandika lyrics katika muundo fulani wa kurap, na kitu ambacho kimekuja kuwafurahisha wengi zaidi ni aina ya lyrics ambazo ameanza nazo pale mwanzo kama intro. Amezungumza wazi kabisa kwamba nafahamu unamfahamu au unajiuliza ni kwa namna gani nilikutana na huyu binti. Unataka kujua story yake, basi fuatilia. Ndiyo intro ambayo imesimama vema kabisa ya ngoma hiyo ambayo anatarajiwa kuachiwa Ijumaa hii. Nadhani hapa Harmonize anaendelea kuachilia ama kuendelea kujibu zile ahadi ambazo aliwapatia mashabiki zake kwamba safari hii yeye atakaa studio tu, lakini akiendelea kurekodi nyimbo pamoja na kuendelea kufanya ngoma ama tour tofauti tofauti, shows tofauti tofauti, huku kiuhalisia akimwachia kazi manager wake ambaye tunafahamu ni Kajala, kwamba kazi zozote zinazohusiana na mikataba, shows, maandalizi ya show, basi itakuwa chini ya bosi wake ambaye ni Kajala. Kwa hiyo iko wazi kabisa kwamba kiuhalisia Harmonize yuko free kama alivyotangaza kuwa free, kwamba kazi yake itakuwa ni kurecord na kuachia ngoma, na anasema itakuwa ni ngoma after ngoma, ngoma baada ya ngoma, na kitu ambacho anaenda kukifanya sasa, kwa sababu imekuwa katika siku za hivi karibuni ameachia nyimbo nyingi nyingi na zote kazifanyia Videos tangu mwaka umeanza, ngoma kadhaa amezikusanya. Alianza kabisa na Mwaka Huu Ni Wangu, ndio nyimbo ambayo ilifungua mwaka, na kweli mwaka umekuwa ni wake kama alivyojitabilia. Mambo mengi ameyafanya ndani ya huu mwaka, vitu vingi vya kujivunia amevifanya katika huu mwaka wa 2022. Baada ya Mwaka Wangu akaja akafanya remix na mwanadada Jane Miso. Hii ilikuwa ni gospel ambayo aliimba ile Omoyo, ikatoka ikafanya gumzo kubwa sana katika mitandao tofauti tofauti. Mara baadaye pia akaenda Kenya, ambako mara baada ya kwenda Kenya alifanya onyesho moja kubwa kabisa, na baada ya onyesho hilo alitangaza hadharani kwamba atakuja na EP pamoja na Otile Brown. Baadaye tukaja kuona ni ngoma ambayo ikaja kufanyika na Otile Brown ambayo inaitwa Woman, ikafanya vizuri sana katika platform tofauti tofauti za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Of course alifanya poa mno kupitia project hiyo ambayo walishare ama walishirikiana kati yake yeye pamoja na Otile Brown. Sambamba na hilo pia baadaye akaja na ngoma yake mwenyewe ambayo inaitwa Bakhresa. Ikatoka hapo kati ikafanya vizuri, akaja kuitolea video ikafanya maajabu makubwa zaidi. Lakini ni kipindi hicho hicho ambacho alikuwa akiteseka ama akisumbuliwa na mapenzi, basi ikawa ni sehemu ya yeye tena kuja na ngoma mpya ambayo alimwimbia Kajala. Yes, ilikuwa ni nyimbo ambayo aliweka wazi kabisa kwamba ni kwa mujibu wa hisia zake zilivyomtuma. Anasema ilikuwa ni ngoma ambayo alitarajia kabisa kumfanyia mpenzi wake ambaye ni Kajala, na kweli ikafanyika hivyo na imetimia. Sisi ni nani tupinge? Sisi ni wenye kukubali na kusubiri kila kinachofanyika. Mara baada ya ngoma hiyo kuachiwa, ikaenda, lakini baadaye akaja kuachia Deka tena, ambayo hii imekuja kutoka kwa mara ya kwanza baada ya kurudiana sasa na Kajala. Ikawa ni ngoma pia kali ambayo ilienda na wengi hawakuitarajia kama ingeenda kwa kiwango hicho kikubwa. Video ikaja kufanya gumzo kuanzia kwenye kushoot, kipindi ambacho anashoot alifunga mtaa, watu kibao walijikusanya kushuhudia video ya Deka ikiendelea kushutiwa. Lakini ni video ambayo imefanya wonders kubwa sana kwa Harmonize kwa sababu imekaa on trending kwa siku zaidi ya 11, namba 1 on trending. Lakini pia zaidi ya siku hizo 11 imekuja ilimkusanyia jumla views kule YouTube zaidi ya milioni 5, kitu ambacho kimekuwa ni mafanikio makubwa, lakini pia ni ishara kubwa kwamba mziki wake unazidi kwenda, mziki wake unazidi kukua na kufika mbali zaidi kule ambako huenda watu wengine hawakutarajia kama ungefikia kiwango hicho. Mbali na story nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea mtaani, lakini pia Harmonize amezidi kuwa ni hard worker na ameendelea kuipenda kazi yake. Kuna kitu ambacho alikizungumza Master J kwamba wakati mwingine Harmonize yuko vile na anavurugwa na mapenzi. Je, akitulia atakuwa katika hali gani? Ni moja kati ya vijana ambao yeye anaamini kwamba wana uwezo mkubwa wa uandishi na kufanya kitu kikubwa, ila tu anashindwa kuamini katika kile kigezo chake ama kiwango chake cha ununuzi wa views. Pale tu ndipo ambako bwana Master J anasema anashindwa kumpa echo ya moja kwa moja bwana Harmonize. So video mpya ama ngoma mpya Miss Bantu Ijumaa hii ya kesho inatoka rasmi. Kitakachojili nitakujulisha hapa hapa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi usahau kusubscribe na kutana on notification na pia kushare na ndugu jamaa na rafiki huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.